Kibongobongo hapa nchini kwetu Tanzania imezoeleka kwamba mtu yeyote ambaye anapendeza na kutokelezea katika mavazi fulani, inaonekana kwamba huyu mtu kinamna fulani atakuwa amemwiga mtu fulani kutoka nchi yetu ya Tanzania. Haizoeleki kwamba itakuwa ni moja kwa moja huyu mtu amebuni au ameona namna fulani yale mavazi ambayo amevaa amedesign yeye mwenyewe kwa akili yake. Yaani ni watu tu kwamba wanafikiria kuna namna fulani huyu mtu atakuwa ameiga katika maeneo fulani. Lakini siku hii ya leo FAHYVANNY ametu prove wrong na hii mentality ambayo bongo wengi tunaishi nayo, kwa sababu FAHYVANNY amepost picha ambayo inamuonyesha Kim Kardashian akiwa amevaa mavazi ya chui kama ambayo anavaa. Kwa hiyo akaposti ile picha na akaandika kwamba Kim again, naweza nikasema kwamba I am the best, na vi emoji vya moto. Hivi inaonyesha kwamba FAHYVANNY, Kim Kardashian anamuiga FAHYVANNY mavazi yake. Unakubaliana na mimi au unakataa kwamba FAHYVANNY, Kim Kardashian ndo anamuiga FAHYVANNY mavazi yake? Kwa sababu ukiangalia ile picha ni kama kweli ameiga, kwa sababu Kim Kardashian amevaa full chui juu mpaka chini, alafu na FAHYVANNY pia amevaa chui. Kama unakumbuka kuna post ambayo FAHYVANNY aliwahi kupost kipindi hicho akiwa na mahusiano na Rayvanny, na akapost kwa sababu unajua Rayvanny ni chui, so FAHYVANNY I think alichukua hiyo mentality na akavaa zile nguo ku represent chui. Lakini this time FAHYVANNY anajiproud kwamba Kim again, naweza nikasema kwamba I am the best. Na mpaka hivi sasa ninavyozungumza FAHYVANNY amefuta hiyo post. What does it mean? Anaogopa kwamba watu wengi watazungumza, watu wengi watamhoji au comments zitakuwa nyingi sana kumpinga kile ambacho anakiona. Mimi ni Irene Faustin, this is AV Media. Stay where you are, we are coming with all full stories, na tutazungumza na FAHYVANNY atuambie sasa kwa nini amefuta wakati anajiamini yeye ni Kim, I mean yeye ni best katika mavazi, anamzidi Kim. Kim ndo anamwiga. Kwa nini anafuta post wakati anajikubali?